Where is my fucking car? Where is my fucking car? Where is my money? Where is my fucking money?
Tulia kwanza.
Where is my fucking money?
Tulia kwanza nikwambie.
Iko wapi gari yangu? Unaniambia nini hata wewe?
Kwani Sasa mawe ni ya nini?
Unaniambia nini?
Mawe ni ya nini? Tulia. Tulia, usiume mtu.
Sasa madam, si utulie tu waambiwe.
Haka kataiki kwa nyumba kwenu.
Ananiambia nini? Mbona unamsupport?
Na sasa ona, mimi hata hajanipata makosa na bado ana keti kwanza.
Mbona unamsupport? Unamsupport ya nini? Tulikuwa tuna plan about wedding.
Keti tuongee basi.
Ni nini inafanyika?
Keti tuongee.
Ni nini kunafanyika?
Hakuna kinafanyika baya.
Kwa hivyo umeoa sister yangu.
Everything is on set.
Niambia nini? Na nimekwambia usinishike, hebu niachilie, niachilie.
Keti, keti,
Niachilie.
Madam,
Niachilie, niachilie.
keti sasa, keti.
Toa hii kofia. Toa hii kofia.
Keti sasa. Keti, keti, keti.
Simuongeleshane tu bro.
Si vita.
Hebu niachilie, hebu acha niamke.
Keti, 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 keti tu, keti tu, keti.
Si kwa ubaya. Ongeleshaneni.
Unanikalisha chini na uko na mtoto kwa nyumba.
Okay, hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. We say thank you, thank you, thank you. Unajua sometimes tunatembeanga tunawaletea udaku, and if you are new here consider like, comment, share and subscribe. Eh? If you are new here consider subscribe. Eh? If you are new here consider subscribe. Na we kama mtu wa kitambo unasemanga return subscribers, pia tunasema ni asante. So kuna kesi tumeipata kidogo hivi, kuna mambo mawili matatu ambapo yenye nimeweza kusikiza. Ningependa tusikize sisi na nyinyi muone shida inatokea wapi. Nje hakujakuwa kuzuri, kumekuwa na manyunyu manyunyu, na nikawaambia kama nataka nisikize one of you, wacha nitafute mahali pia tunaweza pata tusikizane, na nikaweza kuwaleta hapa kwa maeneo ya kwangu. So tukae chini tuweze kuongeleshana na wao, labda tusikize kwa upande wa Sharon the Agi and the Sam hapa, tuone itakuwaje. Ni kama ni mambo tutaendelea nayo tutaendelea, na kama mambo nyinyi mnasema aje, basi it depend venye kila mtu atajieleza. Sasa mrembo, umesema umefeel heartbroken.
Oh. Hey.
So unajua tu kuelewana kwa sababu vita ilikuwa mingi, na nikasema kila mtu atulie, ndo labda tuweze kusikiza kila upande wa kila mtu. Sam, how are you?
I'm fine.
Sam.
You are not fine. You are not fine.
Okay, I'm not fine then.
Okay, so
Juu nakwambia you are not fine, that's why you are saying that huyu yuko fine.
I say I'm fine. You say I'm not fine. Then who am I to argue? Then I'm not fine.
Okay, so tufanye hivi. Sharon, there's anything yenye unataka kujua?
Hey.
Haya, muulize na wewe pia ujibu, na pia kama uko na swali la kumuuliza umuulize. Mimi nawasikiza na stoki hapa. Nawasikiza kabisa.
Come on.
Explain about this.
On what?
About everything.
I already told you what happened.
Hakuna kitu umeniambia.
Nilikwambia tu vizuri, I was helping your sister. Ama ungetaka tu vizuri vile ungempata ta saa kwa kaburi ama. Yes, sometimes unanifurahisha, sometimes unanikasirisha juu. Mi nilisaidia sister yako after kunielezea shida ako nazo, nikaona badala yake akajiwe na huko, mi nikamleta kwa nyumba yenye Nyumba
Shida gani? Si tuko na mam na kuna everything na alikuwa naishi kwa mam.
nikuulize. Wasichana inakuwa gumu sana kupeleka mambo zingine kwa wazazi, my friend, if you don't.
Oh, akaona kulete.
So mi vile ni explainia
Aliona kulete tu.
Nikam welcome in. What's wrong with welcoming your sister in? Surely. What's wrong with that?
Ukam welcome in.
You know, sometimes I'm not a lunatic.
Nikuulize bro.
Ati I'm not a lunatic ati naweza enda na sister.
Ukam welcome in. Uliniambia something like.
Okay, what was it all about? Mbona nikuelezee kitu itakupea stress na huko
Mbona usinielezee na mimi?
Usipate stress.
Madam, kwenu mko wangapi?
Kwetu tuko watatu.
Wewe, Your brother, then wewe na kasichana.
I got my brother. Yeah. Na aka kasichana.
So swali langu ni wewe ulipewa report yoyote kuwa sister yako haiko in a good condition? Ulipewa?
No.
Bro, nani alikupea report that sister yao haiko in a good condition?
Yeye ndiye alinipigia.
Nani alikupigia simu?
Hata si kunipigia. In fact hata si kunipigia by the way. Nilikuwa natokea tu hivyo mtaani. Nikapata naye akiwa na mtoto. Ameshika katoto kadogo tu, alikuwa na stress, nikamuuliza what's up?
Acha kudanganya. Mbona sasa huyu anadanganya?
I'm explaining.
You explain but you are lying.
Let me explain and then you say what I'm lying about.
So explain.
Nikapatana na dem Ako stranded.
Ni demu ama sister ya huyu?
Sisa huyo sister ya huyu.
So hiyo wakati ulikuwa umejua ni sister yake ama uko umejua?
Tunajuana. Unaona?
Hakuna mtu ajui kwetu.
Anajua huyu.
Mi nawajua.
Anajua kila mtu, mpaka brother
And that's why nilimsaidia. That's why nilimsaidia. Kama singekuwa namjua singemsaidia. That's why nilimsaidia. Nilimsaidia juu namjua. You get it? Kama singekuwa namjua singemsaidia.
Ulikuwa unamsaidia kama nani? Na mimi nilikuwa nimekutumia pesa kila kitu ulikuwa.
Kama sister yako.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unatumia pesa yangu.
You are my babe. You are, oh, Let me ask you.
Kulisha sister ya huyu tena. Bro, Ask bro.
Let me ask you. She's your sister.
Ulikuwa unatumia pesa yangu.
If it's paining you kama inakupain kusaidia sister yako, who are you?
Okay, by the way umeniambia gari iko huko chini. Where's my car?
Siko chini kwa parking.
Hakuna, hakuna.
Hujaangalia vizuri, already ulikuwa umekasirika.
Nimeangalia.
Sasa mnasema, hebu nikuulize, mlipatana na huyu wapi?
Tukimeet mara ya kwanza.
Ah ah, wachana na mara ya kwanza. Venye wewe ulifika jana. Where did you meet?
Mimi nimekwambia aje venye nilifika, nilienda BNB.
Ukamuita akuje BNB.
Kumpigia mara ya kwanza hakupick phone. Okay, akanipigia juu mimi nikicall mtu mara ya kwanza kama ashiki ni wa nini?
Huwa unaachana.
Maybe ameona call yako na hataki kushika.
Ama ataona apige baadaye. Ah, so swali langu
Nikangojea call ya pili, call ya pili ni ali call. Kunicall nikamwambia, "Do you know why I'm calling you in a normal call?" Akaniambia, "Usiniambie ni venye na expect." Nikamwambia, "Ya, hivyo ndivyo kuko."
So according to
Nimefika, nishafika, niko huku.
So according to you, aku expect wewe ukuje Kenya, si ndio?
Sikuwa na expect.
Yeah, sikuwa nimemwambia anything.
So bro, wewe kutaka huko unataka akuje Kenya, si ndio?
Sikuwa nataka. Nani anaweza nani anataka
Yeah, how was it?
Juu ulikuwa unataka pesa yangu yote.
Okay, I was excited.
Like for real.
Just shut up and let me explain.
Who are you to tell me to fuck shut up? Who are you?
Just wait, you want an explanation and yet you can't listen.
So bro, unaweza mwambia aje? Unakula sister yake?
Mi sikuli sister yake.
Na sister yake anafanya nini kwako?
Anamkula. Kwako.
Exactly.
Na
Nilimsaidia.
Kivipi?
Si accommodation tu kama
Anakuita babe, accommodation unasema
Accommodation na mko na mtoto na yeye.
Hatuko mtoto si wangu. What's wrong with you? Why are you judging?
Wewe unajua na mama
Nionyeshe picha ya huyo mtoto.
Yes, yeah, nikuulize. Yes, sister
Nionyeshe picha ya huyo mtoto.
muonyeshe picha ya Kwa bro, acha uongo bwana.
Mimi hata sina picha yake. Sina picha yake.
Bro, acha uongo.
What for?
Muonyeshe picha ya mtoto haraka haraka.
Sasa story ya mtoto imekuja hapa.
Alafu kwa hapo unaniambia toa nguo zangu. Toa kila kitu. Na unipatie pesa yote. Nipe kadi.
Hebu sikiza.
Nipe kadi.
Hebu sikiza.
Unaweza kuwa na pen, si huku ni kwa ofisi yako. Unaweza kuwa na pen, andike whatever
Unataka kuandika nini?
Hatuko hapa hatuko hapa tupigane.
about the pin and everything. You give me nini?
Hatuko hapa tupigane.
Muongeleshe tu man.
Sinajaribu kumuelezea saa kama eleweki saa nitakuwa nitafanyaje surely. I'm trying to explain wewe ushaenda juu. Oh.
Bro, ama niwapee time basi umuexplainie.
So si keti chini nikuexplainie.
Labda mimi naweza toka hapa.
Keti chini.
Haya, wewe alikutumia pesa ununue nini na nini?
Alinitumia ninunue shamba, ninunue plot, ninunue gari, alafu akanikodishia nyumba.
Plot, Akakodeshia nyumba. Aya, ni nini ulifanya?
Kabla tuje, kabla tuje, na ndio niliwaonyesha Si ndio nimekuonyesha kuna jengo hapo haijaisha.
Ni nini ulifanya kwa hizo vitu? Haijaisha.
Na hata nani anajua kama nimeandikwa kwa jina yangu?
Si tutaangalia. How you rushing?
We used to plan about wedding and
Acha acha kurush. Keti.
Nyinyi ongeleshaneni
everything.
It's okay but keti.
basi.
Kaa chini hata wewe.
Sasa madam, mimi unaniweka mambo ni yenu.
Keti. Si uketi. Keti kwanza.
Tulikuwa tuna plan about wedding.
Keti tuongee basi.
Ni nini inafanyika?
Keti tuongee.
Ni nini kunafanyika?
Hakuna kinafanyika baya.
Kwa hivyo umeoa sister yangu.
Everything is on set. Keti chini tuongee.
On set.
Keti tuongee.
On set.
Yeah, keti tuongee.
Juu unataka kutumia pesa yangu.
Relax. Relax. Please.
Toa nguo zangu.
Relax. Relax.
Toa kila kitu yangu.
So madam, wewe unakimbia kutoa nguo na hata hauja confirm nini kinaendelea.
Relax. Ndio nimeshindwa. Haja confirm.
Why are you wewe mbona unakimbilia kutoa nguo?
Sija confirm aje na kila kitu
Sina nimeshindwa saa.
Sasa wewe unataka atoe nguo.
nishajua. Kama ni mtu ako na mtoto na sister yangu, sasa mimi
Wewe sikiza, unataka atoe nguo mfanye nini?
anipatie niende nikazipatie chokora huko.
Kama kutoana hizi nguo usiku mkamalizana ndio mwambie hapa toa nguo.
Sasa ndio nashindwa saa hizi stories zote ni za
Sikuwa najua anything.
Madam, stop behaving like confirm everything.
nini? Relax.
I confirm bro, wewe mwambie ukweli na wewe.
Eh. Najaribu how will I explain to someone who is not
Tell him to
I must
even listening?
tell me. Tell him to tell me the
explain to her.
She's not listening.
Aya, sasa muelezee basi, muelezee tusikize basi.
Utasikiza.
No, mwambie aniambie the truth.
Ndio mwambie the truth.
Utasikiza ama utasikiza? Utasikiza.
Just tell me the truth.
Sis, Sister yake nilimpata akiwa stranded kwa barabara. Na hata yeye atakuja ataelezea.
Na hii point umeeleza sana bro.
You get it?
Hii ya sister yake alikuwa stand kwa barabara umeeleza several
Eh, juu ndio nikampea kwamba alikuwa amefukuzwa na chali
Mbona hangeniambia?
Haya, ni nani uliambiwa kwa familia yao?
yake. Sasa bora niwape stress na niko na uwezo wa kumsaidia. Why? Mbona ni why should I explain?
So wakati alifukuzwa na chali yake, wewe ukamchukua ukakuwa chali yake.
Why should mbona okay, nikuulize, mtu amekupea siri zake, okay? Amekwambia vitu zinapitia. Is it a must uambie kila mtu?
Hata wewe pia nikawa ulimpea siri zako.
Hapana, siri. Mimi hakuna siri ati nimempea. Tena si hatukuwa na siri.
Ah.
Why? Mbona una overthink? Una overthink, una overdo, una overtalk, everything is over, over, over.
Ku overthink, dem ako kwa nyumba 3 years.
What's up?
Na wewe acha kufikisha huko. Anakupeleka tu hivi. Ai, wewe
Eh.
Si tutaenda.
unajua penye hiyo nyumba iko.
Until venye tumefati pale kwa barabara umeniambia watu watatuangalia hivyo kwa barabara, twendeni, tumekuja hapa kwa ofisi yako.
Na pia mvua ilikuwa imefika.
Alafu na bado mimi
Nikasema hii mambo msipinganie kwa barabara. Juu pia mimi sipendi to display vitu kwa watu, wanachazana hapo kwa barabara wanaangalia.
naona
Sometimes respect matters. Nikawaambia tu nimuongelee kwa nyumba.
shida ya dem.
Nikakwambia bro vizuri. Okay, ambaye kupeleka kwa hiyo nyumba.
Shida ya dem.
Hiyo nyumba ambaye kupeleka.
Nilikuja jana,
Ulikuja hujaona nyumba na hujapelekwa kwenye anaishi bro.
Shida ya dem.
tulikuwa tunaenda kwa mall, amenizungusha mpaka kwa soko.
Nitampeleka.
Ona venye nimefura miguu.
Sasa hujatulia, hujatulia mpaka nikupeleke, ushayapia sasa nitafanya nini?
Ni wewe ulipiga simu.
Hatulii, hatulii, hanisikizi. Sasa tutafanya aje?
So what can we do according to you? Tufanye aje?
Hello?
Tufanye aje?
Abu, let me call you.
What can we do? Yeah.
I don't know.
You don't know.
Because she's not even listening.
Na bro sasa anakusikiza, sumwambie tu kwetu tumalizane na hii mambo.
Okay. Okay, skiza. Listen what happened. Tulipatana na sister yako. I'm telling the truth. Tulipatana na sister yako akiwa stranded kwa barabara, alikuwa amefukuzwa na chali yake na alikuwa na katoto kadogo.
So hiyo pesa yote, okay, pesa yangu iko,
Nikamsaidia. Si nimekwambia vitu za nimenunua. Utaongeza tu kidogo ndio tumalizie hiyo plot kujenga.
niongeze.
Kwani
Uliniambia uko na 1 billion na some cash juu.
sasa hizo si ndizo zinajenga sasa kama sijamaliza hatujamaliza si tulikuwa tunataka tujenge mansion mzuri.
For 3 years. For 3 years.
Kwa nataka tujenge mansion mzuri, so ndio maana nikakwambia utaongeza tumalize. Usikuwe mtu wa kuharakisha kufanya mambo, tulia, fanya mambo tu polepole. Sasa nimesaidia sister yako hata kama ungempata kwa kaburi ungesema aje?
Wewe unaniambia nini?
Unajua unafaa kujua anakuambia nini.
Ungefanya kama ungempata kwa kaburi ungefanyaje? Tuanzie hapo.
Wewe unafaa kujua anakuambia nini and why. Okay, sababu nyinyi wote mko na makosa.
Acha nikuulize.
Ash, nyamaza, nyamaza.
Sikiza one, wewe uko na makosa, the guys wako na
Hebu
Acha nikuulize.
makosa.
ninyamazia wewe.
Kama ungempata kwa kaburi ungesema
Mimi si ati
Sikiza, mbona mamangu hajai nipigia simu kuniambia something
aje?
na mbona wewe ukuuliza mamako
like that?
Juu
Na kwani mamangu
akwambie what is going on?
unajua kwa nini angekwambia?
hajui sistangu ako na mtoto?
Unajua kwa nini angekwambia? Juu hangetaka ukuwe na stress. Unaona we
So kumaanisha pia mama pia mama ya huyu, sikiza.
Kwa hivyo mamangu anajua.
care about you, we care about you.
Pia mama ya huyu sasa anajua hii kesi venye iko.
Kwa hivyo mamangu anajua kila kitu.
Pia mama ya huyu anajua venye kesi iko.
Anajua kuhusu mtoto anajua.
Na anajua wewe ndio umemzalisha huyo.
Ah, na unaongea aje?
Umemzalisha sister yake.
Sijamzalisha.
Unamuuliza anaongea aje aje?
Sijamzalisha.
Unamwambia unaongea aje?
Sijamzalisha. Juu sijamzalisha. Yaani nasaidia sister yako na bado unapiga kelele.
Nionyeshe picha ya huyo mtoto. 3 years. Mtoto ni wa miaka
Labda
Sasa
ngapi?
hataki kuonyesha.
Mtoto ni wa miezi ngapi?
mimi unajua kwa hata nilikuwa naitishwa maziwa. Nilikuwa naitishwa maziwa juu mimi nilimwambia usikuwe na stress.
Okay, ulisoma message.
Juu
Nilisoma
Gari ijakuwa ikipelekwa kwa
sister yako.
kwa garage akamwambia hata madamu akasema aje, wewe kila siku unasema gari gari na
garage.
Wewe unasikiza ama unanisikiza?
gari.
Unasikiza ama unanisikiza mimi?
Gari ya nani?
Kila siku gari.
Unajua hata hujajua, unajua inaweza kuwa ni mwehu na hujui.
Gari yangu.
Mimi ni mwehu bro, usiniite mimi mwehu.
Unamsikiza nini?
Bro, usiniite mimi ni mwehu tafadhali. Hapo sasa umeanza kutumia lugha ya matusi.
Unamsikiza nini? Si matusi, ni ukweli juu umetuleta kwa vitu zenye hazikuwa zikuwe.
Na wewe mbona ufanyie bibi yako hivyo na mtu ako huko nje anakutafutia?
Sijamfanyia kitu.
Sasa mtu ambie venye itakuwa basi.
Mbona una complicate? Mbona una complicate?
Yeah.
Why you complicating?
Hey.
Sasa wewe uliambiwa tu tuende ukaenda.
God.
Kaambiwa tufanye tukafanya. Ha? Na ni kitu yenye ingeisha tu once. Tusikizane nikwambie ingeisha juu
Kuisha once mlikuwa mmeongea na sister yangu mnikule pesa.
sasa umeanza kuweka hadi sister yako ni kama mwizi.
Wewe na huyu sister yako mlikuwa mnagombana?
Unaona sister yako kama mwizi.
Zia gombana.
Na sasa mbona akule pesa yako?
Hamkuwahi gombana. Na wewe mbona ukule pesa zako na zake na yeye?
Why?
Na sister yangu na all that time kama mtu namtumia pesa, si unafaa kuniambia sister yangu ako kwako?
Mimi sijakula pesa yake, nimefanya kila kitu yenye tulipanga. Hebu keti tuongee, keti tuongee. Keti tuongee.
Juu kwenye tulikuwa tunaishi nilimtumia pesa, tukaenda Tukakomboa apartment.
Na huyu ndo mlienda mkakomboa apartment.
Keti.
Eh, nilimtuma aende akakomboa apartment ya 3 bedroom.
Bro, si muende ukomboa apartment.
Na nikakomboa already iko.
Kwa hivyo 3 bedroom
Na hiyo apartment iko wapi?
Iko huku chini.
We madamu, jiulize wewe umekuliwa pesa na sister yako na huyu.
Sijakula pesa yake na sijakula pesa yake.
Sister yako amekuangamiza.
Hebu keti.
Mimi nakwambia tu ukweli.
Sister yako ako safe, ako kwa mikono mzuri, hata unafaa kuni appreciate.
Hakuna kwa appreciate hapo.
kuku appreciate na wewe unaniambia nini? Na nimekuambia usinishike, hebu niachilie, niachilie,
Ah, bro nani?
Keti, keti, keti,
niachilie,
Ah, madamu
keti.
niachilie,
Keti
simuongee tu.
niachilie.
sasa, keti.
Toa hii kofia,
Ah, hebu muongee tu.
Keti sasa, keti sasa.
toa hii kofia.
Keti, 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 keti.
Simuongeleshane tu bro.
Si vita.
Hebu niachilie, hebu acha niamke.
Ah, bro ongeleshaneni tu.
Keti, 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 keti tu, keti tu, keti tu.
Si kwa ubaya. Ongeleshaneni kwa
Lazima, lazima, lazima,
Unanikalisha chini na uko na mtoto kwa nyumba.
Na madamu simuongeleshane
lazima.
Unanikalisha chini.
tu.
Huyu ni mpaka ashike sasa.
Unanikalisha chini na uko na
Simuongeleshane tu
Ngoja,
mtoto kwa nyumba.
bro.
tulia, tulia, tulia.
Niache.
Mtoto si wangu, ni wa sister yako.
Niache, niache kabisa kabisa kabisa.
Tulia, tulia, tulia basi. Tulia, tulia.
Hebu niache.
Oh, tulia, tulia, tulia.
I'm not that strong.
Tulia, you are, I know, I know.
I'm not that strong.
That's why najaribu ku sija kufunua nguo guy.
Na unanifunua nguo.
Hey, guy. Huyu ataniua. Huyu nikioa kitu haka kataniua haka.
Nitakuua ukufe wewe. Nitakuua. Na wewe umekaa chini hapa na uwezi
Sikiza, sikiza. Sikiza, sikiza,
So unataka nini
nisaidia wewe.
sikiza, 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 sikiza.
nifanye aje shwari? Si mimi nawaambia msipigane mkae muonge.
Sikiza, sikiza kwanza.
Mnataka mimi niingilie mambo yenu.
Nataka anisikize, nisikize tu babe, please.
Huyo mtoto ni wa nani?
Listen. Ni wa sister yako.
Nyinyi mnajua penye mlitoana sasa.
Wa sister yangu, si wa sister yangu peke yake.
Ah, si nilikwambia ni na chali yake.
Na bro si umwambie tu mtoto ni wa nani?
Nilienda
Mtoto ni wa sister yake na chali yake. Mi nilimsaidia tu. Walai yake.
lakini mmekuwa mkikula do na sister yangu.
Hatujakula doo zako. Nimekuelezea kila kitu straightforward. Mbona una complicate?
Hebu niache, niachilie mikono yangu. Niache.
We, haka kataua mtu.
Niachilie mikono.
Nisikize, nisikize, nisikize.
Niachilie mikono yangu.
Okay. Okay. Utanisikiza?
Unajua kesho gai.
Ate kesho gai. Hapana.
Hebu nipe simu yangu.
Kesho kuna nini?
Kesho ndio nimeshindwa kona plan gani kesho?
Kesho kuna nini?
Nitakuwa nikiumwa na mwili yote.
Kesho kuna nini?
Kwa nini?
Jua anakuvuruga.
Yaani vile tumekuwa tu vizuri umeanza kunini?
Acha nipigie police.
Madamu
911.
Ah,
simuongee kwa.
Eh, 911.
isifikie hapo, isifikie hapo.
Eh, 911.
Isifikie hapo, isifikie hapo.
911.
Sasa wamekuibia nini?
Usinishike.
Sasa
Na wewe huja confirm. Si ungeita sister yako akuje hapa basi.
huja confirm ni ya nini?
Si upigie sister yako muite akuje madamu.
Acha hizo. Acha mambo mingi. Sasa polisi imeingilia wapi?
Pigia sister yako. Sister yako tumepiga simu simu
Achana na simu yangu.
Sister yako ndio unafaa upigie, si huyu.
haichukulii. Hebu pigia sister yako madamu.
Lakini sasa sister yake anakuja kufanya nini?
Mbona unapinga sistangu akuje?
Nilimsaidia, nikumsaidia, nilimsaidia.
Mbona unapiga sistangu akuje?
Okay, nikuulize. Acha nikuulize a very simple question na usipige kelele. Assume umepata sister yako, nilikuwa na uwezo wa kumsaidia, si kumsaidia akajinyonga.
Na mbona unanishika hivyo?
Ni juu niliona naona tu unataka kufanya vituko na sitaki vituko hapa. Nikuulize,
Mwambie niache.
Bro si muongee tu kama hujamshika.
ungepata sister yako? Okay, ni vile sawa tu una shida unaweza chukua.
Si ni wako hata akifanya nyenye nyenye ni wako, wewe ndio ulimchagua.
Hey,
Iko wapi hiyo simu?
hata kama ni kumchagua, hey,
Simu yako si ndio hiyo pale?
Ah, ah, yake.
Yake si yako nayo.
Anipatie.
huyu ataua mtu. Tulia, tulia tu.
Nipatie hiyo simu.
Yangu.
Eh.
Nataka simu yangu.
Yako?
Simu yangu si nilia.
Simu yako?
Kwani si yangu? Oh, kwa hivyo yani ukinunulia mtu kitu si yake.
Leta, si mimi nilitoa pesa yangu nikakubaia kila kitu.
Kai, kwani huyu ni nani?
Nipatie. Acha niende nikatafuta mwenye ako na haja na mimi.
Niliacha.
Nipee simu.
Bro, hebu bro amka mmalizane na ude.
Niliacha nini?
Amka tu kidogo tu, amka tu mmalizane.
Hapana, anipatie simu.
Okay bro, wewe unataka aje in short?
Mimi
Wewe unataka aje?
Anipatie simu.
okay, mimi vile nataka.
Eh.
Leta hii simu.
Okay, acha nikupe.
Wewe unataka aje?
Mimi vile hakuna kitu kai.
Nini uko nayo? Iko wapi hiyo kadi by the way?
Kadi hakuna.
Oi.
Kadi iko kwa nyumba.
Niache.
Tulia, tulia basi nikwambie.
Umechukua?
Amechukua simu.
Yes.
Ah, sasa kama umechukua basi toka uende basi mtatafutaniana huko kwa sababu mimi sitaki mambo yenu.
He, huyu akutafuta ni gumu. Kai.
Ah, toka tu uende, mimi sitaki mambo yenu basi.
Anipatie kadi. Ah ah.
Fanya aje? We.
Sinishike.
Sasa kitu hizi ni gani ulileta?
Bro, mimi nilileta ama wewe ndio umeleta? Mimi ni wangu ama ni wako?
Mimi nasaidia sister yake alafu inakuwa ni kama ni kesi.
Nipatie kadi, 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 kadi ndio nataka.
Sina kadi. Kai.
Kadi. Iko wapi kadi?
Bro, lazima umpe.
Ile ngoma.
Ama uliacha na huyo nani Karo?
Ni ngoma, ni ngoma.
Kujibu kwenye kadi iko bro.
We.
Nipatie kadi.
Kwani nimepatwa na mashetani?
Nipatie kadi.
Sina kadi, kadi si niliacha kwa nyumba.
Hata hiyo that card
Acha nikusaidie.
nitaigonganisha hapa chini.
Hapana, sawa, okay.
So, okay bro.
Nipatie kadi.
Ama ni warelease muende mmalizanie hii mambo yenu.
No, si ni wewe umetuleta hapa hata wewe.
Muende mmalizanie hii mambo yenu kwa sababu nyinyi wewe usikii huyu asikii.
Hata wewe unatuambia nini na ni wewe umetuleta hapa?
So mimi nitasikiza nani?
Sasa mimi ningefanya najaribu
Eh?
Wewe
Huyu hataki kusema ukweli, wewe na wewe
kumuelezea asikie, asikie, asikie kila kitu.
ukitutafuta ukituleta hapa.
usikii. Mimi nitawaambia tu muende niachane na hii mambo yenu.
Si ni wewe mwambie nipe kadi.
Sina
Na
Eh, pia mimi niko
kadi.
atoke na nitawafungia hapa nyinyi wawili.
na mavitu mingi za sasa tufungia hapo. Si ufunge tu. Unanifungia kwangu. Unajua nitakwambia pia utoke hapa sababu uko na mambo mingi wewe.
Ziko wapi hiyo ki?
Hata mimi nimeshida sasa huyu.
Naona ki hapa.
Nipatie kadi yangu.
Nitamsaidia aje?
Nisaidie na kadi.
Bro, fanya hivi, chukua huyu msichana wako muende muongelelee huko.
Nisaidie kadi.
Twende, twende.
Nisaidie kadi.
Twende, twende.
Hakuna pali naenda na yeye, naenda na yeye wapi?
Turudi kwenye tulikuwa. Unaona tutafanya aje?
Acha nirudi huko BNB.
Hata nimefikiria.
Kesho nitajua venye nitafanya.
Tutafanya aje? Tutarudi na Airbnb.
Lakini bora naenda kuandikisha kila kitu.
Tutarudi. Okay, tutafanya aje Kito? Juu unaona tukienda naye kwa nyumba, huyu ataua mtu.
So mnaenda BNB.
So turudi hapo,
Wewe sema hutaki kumpeleka kwa
Na yeye na nani?
turudi huko.
nyumba wewe.
Hapana,
Yeye na nani?
Wewe
hapana, nataka
Yeye na nani?
bro, hutaki kuenda kuonyesha huyu madamu vitu zake zenye ulichukua.
turudi huko. Hapana.
Sema hutaki bwana.
Hapana, nilikuwa nataka kumwambia aje tumpeleke huko, tuende tuongee vizuri, tusikizane. Jua tukimpeleka kwa nyumba, ona vitu zenye analeta, si ataenda kuua sister yake.
We na nani? We na nani? I just want, si unasikia?
Nilikuwa na makesi.
Kwa hivyo sister yangu ako kwako.
So mko na yeye kwa nyumba, si ndio?
Already ako kwa nyumba, sasa una expect akuwe wapi?
Kwako.
Saidie kadi.
Sina kadi.
Nipe kadi.
Iko kwa nyumba. Kwani kadi naenda nayo ya nini na sikuwa naenda mahali ati nini? Si nilikuwa najua wewe ushalipa kila kitu.
Oh, kwa hivyo sikia huyu venye ananiambia haki.
Anasema nini?
Ati alikuwa anajua ati nimelipa kila kitu.
Sasa nilikuwa nabeba kadi ya nini?
Bro, si uchukue tu, bro, si uchukue tu madamu wako mwende muongelee.
Madamu wa nani? Madamu wake akiwa kwa nyumba, kaa hapo.
Kwa nyinyi hamwendi saidika.
Hakuna pahali unaenda.
Mimi hupenda kusaidia mtu mwenye ananisikiza, wewe unisikii.
Mimi
Anipatie kadi.
Bro, mpe kadi sasa basi, enda umpe kadi na huko nje.
nakusikiza.
Mwambie anipee kadi.
Bro, mchukue muende.
Ah, twende basi.
Hakuna pahali naenda, sitoki hapa.
Twende.
Sitatoka hapa.
Twende, twende, twende.
Ah, unashikashika nani? Nipe kadi.
So, kadi iko kwa nyumba.
Nipe kadi, utoki hapa. Sitaki kujua, itisha nitalipa.
Sana itisha. Kwani sister yako anajua ama sister yako anajua huku?
We piga simu.
Bro, sasa mimi usiniulize maswali tafadhali.
We nipatie kadi yangu, kadi yangu.
Umenifanya ni mwade na kichwa.
Madam, fanya hivi.
Unaumwa na kichwa juu ya pesa yangu.
Nikwambie the best thing unaweza fanya madam.
We nikijua nimekuweka kwa nyumba, nyumba nimekuwa akilipa na pesa yangu.
Hii ndio love, hii ndio love yenye love yenye ya mtu mwenye hatuwezi kusikiza ni love. Love ya mtu hawezi kusikiza ni love.
Amekuwa akilipa na pesa yangu. Aki I swear amekuwa akilipa na nyumba na pesa yangu.
Tuseme ukweli, Kito, tuoge kama wanaume.
Pesa yangu.
Eh? Love ya mtu mwenye hawezi kusikiza ni love kweli?
So tuseme in short, wewe inakuuma, si ndio?
Yeah, my money.
Bro, wewe.
Mimi inaniuma.
Sijazaa.
So wewe okay, ni ukweli uko na sister yake
Inaniuma.
Tumekaa for 5
umi.
Inaniuma juu nimesaidia sister yake amenichukulia vile siyuko.
years. 3 years nimekuwa away. Stop.
Si umenichukulia vile siyuko. Na kama ningekaachilia kakufe yake.
Oh my God.
Yaani imagine huyo sister yako vile ni mrembo sana ningeachilia akufe.
Sasa we unatetea tu sistangu, si ndio?
Ninataka kukuweka sense kwa kichwa chako, nilisaidia sister yako as a sister. No, sister yako si kama sister yangu bado. Shida iko wapi?
Sistangu na alimzalisha.
Sijamzalisha. Sasa kuzalisha imeingilia wapi surely? Tuseme tu ukweli.
Okay, ni sawa hii mambo yenu basi, mimi sijui.
Ziko wapi viatu zangu?
Ziko hapo kwa mlango. Ziko kwa mlango. Nataka nje.
We. Hii nayo kitoa Uswahili.
So bro, nipe mic yangu basi, nipe mic yangu. Nipe mic yangu.
Kuniita hapo tena ni noma.
Nipe mic yangu. Nipe mic yangu ili niwaulize.
Shika. Hata wewe ni kama yeye.
Sasa sikia tena.
Sasa mimi nimekusaidia penye naweza. We unaongea vibaya na mimi nimekusaidia penye naweza. Ah, waende tu waongelee mambo yao huko bwana. Nani endeni tu tafadhali. Sijui hata nyinyi endeni tu, sijui bora nimewaleta hata hapa mupigane tu muuanie tu hapa. Si wanapiga tu wauanie tu hapa my people. Ama mimi nasemaje? Mimi sitaki watu wapigane wauanie hapa. Mimi sina lingine nimesema thank you manze whichever time. Kama utatuhitaji basi tutaendelea na pia wasipo cause madamu ako juu jamaa ako juu. Mpaka wakae chini wewe wao wenyewe watulizane. Ndio tuone hii kitu itaendelea kutoka wapi. Bora sio hivyo waende watafutane na sister yake na waweze kufanya mambo yao. Mimi sina lingine nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.